Yaani kama kuna namna yoyote ya kuwa nyuma nyuma ambayo ninaishi, basi nitapata matokeo ama majibu kwa kadiri vile ambavyo mimi nakuwa ninajitoa ama ninafanya. Nisitegemee aidha hatua kubwa ama namna fulani ya mguso ya badiliko ambayo inaongelewa kila siku, wakati wajibu tule ambao ninaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nakuwa sifanyi. Kwa hiyo nitapata kwa kadiri ambavyo mimi ninajitoa ama ninafanya. Pia nikawa nafikiri nikasema, unajua upande wa pili, aina yoyote ya hatua ambayo mtu anatakiwa kuipiga au awe nayo imefungwa katika muda. Kwa sababu ukisoma kwa mfano Mhubiri 3:1 inasema maana kila kitu, kila mambo na majira, katika kila jambo kuna majira yake. Sasa ninajaribu kufikiri kwamba namna yoyote ambayo nitakuwa ninaifanya hii lazima itakuja kuleta matokeo kwa namna fulani, kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiri, kwa mfano kuna watu ambao wana hatua kubwa fulani kwenye ibada na wao wako mbele yetu, ndio picha kwa wengi ya kujifunza kwao kwa vile ambavyo wanavifanya. Sasa kwenye wakati ambao, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinatutofautisha kati ya mimi na mtu mwingine anayefanya vizuri ni kuyatendea kazi yale ambayo anayasikia. Katika kidogo ama kikubwa ambacho mtu huyu anakisikia, yeye lazima atakuwa anakifanya. Mfano mzuri ni pastor hapa. Maagizo kadha wa kadha ambayo tunasikia, yamkini tupo wote. Ni kweli unaweza kusema yeye alifika zamani, mimi si nimefika juzi tu, lakini kimsingi sio hoja kujitetea. Lakini hata wewe pia ungeweza kuonekana katika harakati ambazo zingeanza kukuonyesha huu pepo huu unaonyesha kabisa huyu mtu huyu kuna sehemu anaenda. Lazima kungekuwa na kaharufu harufu fulani ambako kanakuonyesha tu kwamba hamna, wewe utafika sehemu, hata kama hujamfikia, lakini unaweza ukafika sehemu. Sasa miongoni mwa kitu ambacho najaribu pia kukiona kwamba hatua yote pia imefungwa katika muda. Kama nitashindwa kuzingatia swala la muda, kuna hatua mpaka nakufa siwezi kufikia. Kwa sababu kwa kadiri wajibu ambavyo unaendelea kuniwajibisha kutaka kufanya kitu fulani, mimi sifanyi, miaka inazidi kukatika. Na kwa kadiri inavyokatika, manake siku zinasogea, uzee unakuja, mambo kadha kadha yanakuja, sitakuwa na uwezo tena wa kufanya kwa bidii, kwa jitihada kama nyakati hizi. Sasa kwa mfano labda miaka 20, 25, 40, 30 hapo. Kwa kadiri sasa tupige picha kwa mfano, kuna kusudi fulani kubwa ama kuna hatua fulani ya milele ambayo yenyewe kwa wewe ulipokajizamisha kwenye uovu inakuhitaji upite kwenye blush kama miaka 5 hivi, afu jumlisha miaka 5 hivi kama miaka 10. Alafu hapo umeshagonga labda miaka 40. Kwa kadiri miaka inavyozidi kwenda, kwanza unaanza kuona hamna, siku nyingi zimeshaenda na nimekaa kwenye wokovu. Mwisho wa siku hauwezi kuendelea kwa vyovyote, lazima utaachia popote. Sasa nikasema hamna, lazima pia nizingatie swala la muda, kwa sababu kama nitashindwa kuonekana katika jitihada ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaanza kunitafsiri mimi naenda wapi, natakiwa nifike wapi, basi itakuwa ni vigumu sana kule mbele ambako natarajia kufika nivute tena muda, nisubirie mpaka majira fulani kana kwamba ndo nitaweza kwa wakati huo. Haitawezekana. NAWAZA nini kuhusiana na maagizo ya ibada? Ninafikiri nini kuhusiana juu ya maagizo ya ibada ambayo kila siku ninayasikia na hayajatoa picha ama hata mwelekeo wa mimi ninaelekea wapi? Tupitie hiyo Mhubiri 3:1 ambayo nimekwisha kusema. Mhubiri 3:1 hapo. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Manake muda ni miongoni mwa kitu cha muhimu sana katika kufanya ama kutekeleza wajibu wote ambao unakuwa nao. Muda ukisha Pita nyakati zikishanitupa mkono itakuwa ni vigumu sana kuonekana, hasa kwenye makusudi ya milele ambayo wakati nilipokuwa vizuri nilishindwa kutumia muda vizuri. Na uzuri kwa maisha yetu haya pia tuna mifano yote, kwa sababu tuna mifano yote. Kwa mfano, sio mfano mbaya nikimtolea mama yetu Mama Beda hapa, kwa umri wake pia ukivuta tu kwa picha ya umri, kwa hiyo hauonekani kwenye maagizo, kile unasema nitajitupia, nitafanya tu, nitafanya, siku zinakatika. Sasa ukitokea mahali fulani kwenye miaka tu fulani hivi nagonga kama mama pale, ni vigumu sana, ni vigumu sana, na nafikiri itakuwa ni rahisi sana kuacha, kwa sababu hata hiyo miaka sidhani kama unaweza ukafika kabla hujagairi tu mambo yenyewe, kuona usumbufu. Luka 6:47, namaliza hapo. Na Luka 6:47, kitabu cha Luka 6 na ule mstari wa 47, Biblia inasema kila mtu Luka 6:47, kila mtu aje kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka misingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kutikisika, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Yesu asifiwe. Nini najaribu kukiona ni kwamba chochote ambacho nitakuwa ninakifanya hicho kina tafsiri kesho yangu itakuwaje. Yaani msingi wote ambao nitakuwa ninauweka huo pia utakuwa unanithibitishia ni namna gani nitaenda kuwa ama wapi nitaenda kutokea. Kwa sababu miongoni mwa kupuuzia maagizo, kuyafanya maagizo haya haya ambayo ninayasikia, manake yananitengenezea mazingira ya kutokuwa na kitu ambacho nyakati za dhoruba zitapofika kinishikilie. Kwa hiyo kwa vyovyote maagizo ninapuuza. Kuna vitu vya msingi ambavyo naambiwa sivichukulii maanani. Siku ya siku omba, siombi vizuri. Sijui funga, sifungi vizuri. Na kuna wakati unapiga tenki mahali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashindwa kujenga msingi kwenye mwamba imara, nikitegemea nyakati za msukosuko nitapita vizuri. Sasa utashangaa majira yanapofika, kuna kitu fulani kinakuja kinakuyumbisha sana, kinakuyumbisha kwa kiasi kwamba aidha pana mawili, ugaidi na wokovu wenyewe uache wokovu. Unakumbuka wale watu kule wana like video zako, wanaongea chochote kule, pale pale unakuta kuna kitu, kuna moyo fulani umeingia, lakini kweli kuna wakati mwingine shughuli ya kutoa klipu moja inahitaji uwe na cha kusema, na cha kusema chenyewe lazima ukomae kwenye maombi, vitu vikae vizuri kichwani, uweze kuongea kitu kieleweke. Sasa ile pia inaanza kukupa nidhamu ya wewe kwamba kila siku nimejiwekea nitoe clip hapa. Hapa nikishindwa hata kuita hizi Yesu Yesu nije kusinzia ibadani hapa, hakuna ambako nitafika. Kwa hiyo mwisho wa siku ile pia inakuwa inakusaidia kwamba hapana, unapotaka kulega unakumbuka kuna kitu nyuma huku natakiwa nikifanye. Kuna wajibu fulani hivi ambao natakiwa niufanye. Kuna watu wawili watatu ambao inaonyesha kama wananielewa elewa hivi kidogo. Sasa kwa nini niache? Kwa hiyo najaribu kufikiri sana kuhusiana na maagizo ya ibada. Haya maagizo ya ibada. Nafikiri sana kuhusiana na maagizo ya ibada. Ni vingi ambavyo vinazungumzwa. Na hata kama mwisho wa siku nakuja kuona, hata kama nasema navifanyia kazi, mbona bado matokeo yake hayatokei? Kwa sababu hata ile mimi nafikiri Ukubwa wa matokeo unategemea na ukubwa wa juhudi, yaani nguvu gani unawekeza katika kukifanya kile. Maanake Pastor Lebet hapa mara kadhaa ameongea, amesema kwamba kuna ukimwona mtu amefanya kitu hajafikia malengo, hakijatokea kwenye ile picha, wewe jua nguvu aliyotumia hata kile kikatokea, na wewe ukaona hiki mwenyewe hakutaka kiwe vile. Sasa ni kwamba kuna namna ambavyo ukiwekeza juhudi kubwa, bidii kubwa, unaweza usifikie lile lengo, target ile kabisa moja kwa moja, lakini haiwezi ikakuacha tu kwamba tu sehemu fulani pasipoeleweka, bado itakuacha sehemu pa juu japo haujafikia kwenye kusudi. Kwa hiyo mimi nazidi kufikiria na nazidi kusema Mungu, naomba unisaidie, unisaidie. Ni kweli ibada zinaendelea, lakini bado ni kweli kuna siku zingine tena hakuna kitu. Kwa mfano waga mimi kinanikeraga mimi, waga sisinziagi mara kwa mara ibadani, yani hata kama nikichoka, lakini sasa kuna siku tu yani nimekaa sijasinzia, alafu labda kwenye siku mbili mbele hii mzee ameanzisha hii ya kutoa ripoti tunavyoelewa na nini. Sasa unakuta sikusinzia jana na nimeandika, kuna mtu fulani amesinzia labda, alafu kwenye ripoti vitu vyote hamna kichwani, ameshangaa ambaye ilionekana kama amesinzia kidogo anashuka. Sasa Mungu nisaidie kweli. Sasa hapa unasinzia wakati ulikuwa yani au unashindwa cha kusema wakati pia ulikuwepo macho. Maanake na kweli jana niliona kama nimeelewa fulani, lakini vitu vimepotea. Nikasema Mungu unisaidie, niwe tu na namna fulani ambayo nitakuwa ninafanya iwe inadhihirisha basi namna ya ibada zangu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku isije tu nikawa nakuja natoka, maagizo yenyewe nasikiliza maagizo ya ibada nashindwa kuyafanyia kazi, hata nikiyafanyia kazi siyafanyii kwa moyo ule. Maisha kama haya, sehemu ambayo kabisa unaenda kupaishia panakuwa sio pazuri. Kwa tafakari hiyo bado nazidi kumwomba Mungu anisaidie. Ni miongoni mwa mawazo ambayo mimi nimekuwa ninafikiria, nawezaje kutoka hapa nilipo, lakini pia niyazingatie haya maagizo ya ibada ambayo kila itwapo leo ninayasikia. Hata kama sitaonekana katika yale makubwa sana, basi hayo ambayo ninayaweza, basi nitumie nguvu yote. Mbona kuna watu tu wanafanya vitu vya ajabu havina maana, yamkini kama mimi ibada ambavyo inanielekeza, lakini wamevikomalia vile vile vya kijinga na vinaonekana ni habari ya mjini. Kwa nini mimi kitu cha muhimu ambacho kwangu ninakitafsiri kama kidogo, nashindwa pia kuwekeza nguvu kubwa kukikomalia kiweze kuleta matokeo fulani ambayo yanaweza yakawa baraka kwangu na kwa jamii yangu kwa ujumla. Kwa uchache wake nimshukuru Mungu. Nisome kitabu cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana au kufunga sana. Anayeomba sana au kufunga sana. Nitaenda kusoma ule ukurasa wa 113 ambao upo katika sura ya 17 ambao una kichwa kinachosema Mungu hatembei na wenye haraka. Watu wengi katika hii aya ya kwanza inasema watu wengi huwa hawaendelei siku nyingi na Mungu kwa sababu ya haraka zao. Na kwa bahati mbaya ni kwamba wengi wamekuwa na haraka kwa sababu ya kuharibiwa na mahubiri ya wahubiri wapiga ramli na matangazo ya kupata wachumba, watoto, mali, vyeo kwa Mungu. Mahubiri ya aina hii yamewafanya watu wengi kuingia katika wokovu au katika maombi kwa kukurupuka sana au kwa kasi kubwa ili eti iwe njia rahisi ya kupata shauku zake hizo. Si ajabu kukuta leo tu kajiunga na kanisa husika, anakuwa na mifungo mirefu na mifupi, kuimba kwa nguvu, kushangilia kwa nguvu, kutoa kila aina ya sadaka au mchango vinavyotakiwa.
Na kanisa hilo au mhubiri huyo, kupatikana katika mikutano, semina na shughuli zote zinazohusu Mungu na kadhalika. Akisha kufanya hivyo kwa siku kadha au miezi kadha au miaka kadhaa, huvunjika moyo mara ghafla kwa sababu tu hajaona alivyotarajishwa kuona au kupata. Yesu asifiwe. Nikasema miongoni mwa vitu ambavyo vinisaidie kuwa mvumilivu, basi niwe na namna za kuwa na uelewa sahihi wa nini ibada zinanikusudia, na uelewa sahihi utanisaidia hata kama kuna nyakati nitapita sitaona ama sitapata matokeo ya moja kwa moja ya kile ambacho nilikitarajia, nione bado ibada ndo njia ya pekee na sahihi ambayo inaweza ikanisaidia nifike kule ambako nimekusudia. Bado nasema kwamba wazo langu, fahamu zangu, nafikiri sana kuhusiana na kutekeleza haya maagizo ya ibada kwa namna ile ambayo bado haitaniacha hapa nilipo, itanisaidia kusogea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uchache huo. Pastor, karibu.
Bwana Yesu, tunakubariki, tunalinua jina lako na uwezo wako wa milele uliotuokoa. Asante kwa sababu ya wakati huu, neema yako Mungu iwe nasi katika yote ambayo tunaendelea kuimarishana ili tupige miongoni mwa hatua za baraka na neema katika wewe. Tunajiweka chini ya mikono yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu